E bana, katika pita pita kwenye mitaa kuhakikisha kwamba tunaongeza hamasa kuelekea msimu huu wa Big Daddy ambapo tarehe 30 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa pale katika ukumbi wa Ristalemi kinawaka. Burudani live band itapigwa pale, performer official atakuwa ni Papii Kocha, mwana wa mfalme Nguza Viking, all the way kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora, Tanzania. E bana, hii sio siku ya kukosa. Tumezunguka hapa katika kata ya Kanyenye, mitaa ya Kanyenye, Tabora mjini. Tumekuja kuzungumza na moja kati wa wauzaji wa ticket kuelekea msimu wa Big Daddy. DK, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Hamasa ya mauzo ya ticket kuelekea tarehe 30 hapa kwenye kituo chako, dukani kwako, iko kubwa kiasi gani?
Aisee, 2024 naona mmefanya vizuri zaidi kwa sababu yani tiketi zilikuwa ni nyingi na zinanunuliwa sana. Yani ukipita kona wapi wapi watu wanaulizia tiketi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana.
Kiu ya watu ikoje kuhusiana na performance ya Papii Kocha? Watu wengi wanatamani kushuhudia performance ya Papii Kocha. Kwa watu ambao wanakuzunguka, wanazungumziaje kuhusiana na ujio wa Papii Kocha na live band siku hiyo?
Inaonekana kwamba ni wamefurahishwa sana na hichi kitu na ni mtu ambaye wanampenda. Kwa hiyo upokelewaji wake ni mzuri, kwa naamini watafurahi na wataenjoy siku hiyo.
Sawa, Big Daddy, tuko kwenye season ya tatu, tumetoka mbali sana. Tumeanza na Shujaa wa Milele, tukaenda Jali Utu Kataa Ukatili. Sasa hivi tuko kwenye msimu wa upendo nusu kwa nusu, jambo la baba, jambo la familia. Wewe sasa kama mdau, theme hii kwako umeichukua katika engo gani? Upendo nusu kwa nusu.
Asante ndugu mtangazaji, binafsi naiona kwanza ni nzuri, sawa, lakini pia inatuonyesha kwamba hii upendo nusu kwa nusu ni kwamba the way ambako unajipenda wewe unaweza ukampenda na mtu mwingine vile vile, yani mnashare upendo ule ule the same.
Yeah.
Yeah.
Sawa, tunaambiwa kwamba anayeomba ngoma siku zote anavutia kwake. Wewe tayari umeshajitengea meza yako na timu yako ya DK, najua hamnaga shughuli ndogo.
Ndugu mtangazaji, ni kweli, yani si hatuna shughuli ndogo. Kwanza tuna meza zetu tatu, cha kwanza ehe, kwa hiyo mtutarajie eh.
Maelekezo kwa fundi tayari ameshatoka, mishono nini?
Sie tena, yani hadi makeup artist tayari.
Okay. Sawa, unawaambia nini sasa wadau ambao wanakutazama wakati huu kuhusiana na tarehe 30 Ijumaa pale Ristalemi?
Kwa kweli naomba niwaambie ndugu mtangazaji kwamba ni si jambo la kukosa, umeona eh? Kwa sababu ni issue ambayo inahusisha familia, yani wote wawili, na maana baba, mama, wenzi watarajiwa na kadhalika. Kwa hiyo yani naamini ni vitu vizuri vitakavyo kuwa tarehe hiyo. Kwa hiyo yani mimi naomba niwakaribishe wote, lakini pia nipende kuambia jamani, tiketi bado zipo, tuendelee, yani tujitahidi jamani, tuko Kanyenye katikati hapa jirani na Tija Lodge.
Nusu yako itakuwepo siku hiyo? Eh?
Yeah, itatoka.
Au nusu itakuwepo?
Nitaisafirisha kutoka nje ya nchi na itakuwepo.
E bana, ni tarehe 30 pale katika ukumbi wa Ristalemi ambapo ni kilele cha Big Daddy Dinner Party kwa msimu huu wa tatu, ambapo tunakwambia upendo nusu kwa nusu. Usikose. Ticket single ni shilingi 35,000, double ni shilingi 60,000. Meza ya watu 10 unaipata kwa shilingi 300,000. Unakosaje kwa mfano? Mnanisikia hapo nyuma? Imeisha.